Mafia kama tunavyofahamu sisi sote kwamba Mafia utalii umeshafunguka. Utalii umeshafunguka, maanake sasa kutakuwa na watalii wengi wanaotaka kuja Mafia, na kitu ambacho sasa kitawazuia ni accessibility. Nchi za Mafia ambao pia wanasubiri kwamba usafiri wao ni peke yake ndege pamoja na meli hizi, hii Kilindoni pamoja na ile Songosongo. Ninachoomba tu kwamba sasa hizi bandari ziimarishwe vizuri. Kwa maana yake nini? Kwamba zisitegemee tu maji kujaa na kupwa. Maanake sasa ndio maana kunakuwa na mrundikano mkubwa wa wasafiri. Mafia inategemea sana kupata vifaa kutoka bara huko, na vifaa hivyo vinapitia njia ya bahari, vingi vyote vinapitia njia ya bahari. Sasa maanake chombo kikisimama muda wa wiki moja, kwamba kusiwe na meli ndani ya wiki moja, ni kuua utalii wa Mafia. Sasa ninachoomba tu kwamba watu wa bandari kama nilivyowaambia pale kwenye banda lao waweze kuboresha vizuri hivi vivuko, yani hizi gati, kwamba gati ya hapa pia iimarishwe iweze kupokea muda wote, sio mpaka maji yamekuja. Na kama sasa hivi tunafuata ratiba za maji, kwamba huwezi kwenda Nyamisati bila kuangalia ratiba ya maji, kwa sababu kama maji hayapo chombo hakiwezi kutua. Sasa nachowaambia tu kwamba sasa gati zile zichimbwe na zile gati zichimbwe ziimarishwe, ili kwamba muda wote kuwe na usafiri huo unaohitajika.
Kija kwenye ishu ya usafiri tu kwa ujumla, kwenye swala la gati, nadhani kama tutakuwa tumepita hata kwa leo pale, tutaona kuna wakandarasi pale wako wanaendelea na matengenezo ya ile tishari, lakini bado mipango ya miundombinu na maboresho yanafanyika mwaka hadi mwaka kulingana na bajeti iliyotengwa. Lakini kwa sasa hivi zile changamoto ndogo ndogo zimekuwa sorted out.
Nashukuru sana.
Nashukuru.
Kwa jina naitwa Ramadhani Mohamed Mkango ambaye ni msimamizi wa bandari ya Nyamisati. Mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania, sawa, inazo bandari ndogo ndogo ambayo ikiwepo bandari ya Nyamisati pamoja na bandari ya Mafia na zinginezo za Kisiju. Sasa katika bandari zetu hizi kwamba kuna maboresho ambayo yanaendelea, na maboresho haya yapo katika upande wa hizi gati ambazo tunazozitumia kwa ajili ya kufunga meli zinazofanya safari ya kutoka Nyamisati kuja Mafia. Tukianza na Nyamisati kwamba wenzetu wao wanayo slipway ambaye ni gati ambayo meli inafunga na kupakia magari na mizigo, lakini pia wanayo gati ambayo iliyojengwa ile ambayo inaonekana ina zege pale. Sawa, ile ni gati ambayo wanatumia pia kwa abiria na hata baadhi ya mizigo. Lakini pia wanalo tishari. Sawa? Sasa ili tishari lakini bado lipo katika maboresho. Kwa hiyo lipo katika maboresho ambayo yanaendelea, lakini kwa sasa hivi maboresho yale kidogo yameelekezwa nguvu upande wa Mafia. Kwa sababu Mafia tunayo slipway ambayo ni upande wa pwani, gati ambayo upande wa pwani ambayo ndio meli yetu ya Kilindoni inafunga na kushusha mizigo pamoja na magari na abiria pia. Lakini pia tunayo tishari ambalo lipo umbali kama wa kilomita 1.3. Kama mkipita pale utaliona kwamba kuna jeti au daraja ambayo limefuata maji mengi ambayo upande wa kilomita 1 au umbali wa kilomita 1.3 ambayo ndipo tishari. Lakini tishari hili pia nalo lilipata matatizo katika mwezi wa 9, lilikuwa na matatizo kidogo ya kiufundi, lilizama, lakini likaibuliwa. Mamlaka ya usimamizi wa bandari iliangalia tatizo hili, wakaliibua lile tishari kuanzia mwezi wa 10 kwamba lipo katika matengenezo. Kwa hiyo hivi tunavyozungumza ni tishari lipo katika matengenezo upande wa starboard side tayari kwamba umeshatolewa shiti zote na kufungwa shiti mpya. Halikadhalika na upande wa port side pia nao wameshabadilisha. Kwa hiyo sasa tunapoelekea kwamba ni kipande kidogo cha kumalizia upande wa port side na kuendelea upande wa bottom. Sasa upande wa bottom nao wakimaliza, kwa hiyo tishari inakuwa tayari lipo vizuri na litarudishwa katika sehemu yake liweze kuendelea kutumika na kupunguza tatizo hili la usafiri. Kwa kweli imekuwa ni changamoto kutokana na miundombinu, lakini mamlaka ya usimamizi wa bandari wapo karibu sana na wanalishughulikia swala hili la miundombinu hususan upande huu wa tishari. Sawa. Lakini pia Mamlaka ya usimamizi wa bandari bado wapo katika study feasibility ambayo kuangalia sehemu sahihi ya kujenga bandari nyingine. Wamekuja viongozi na wakafanya hiyo study feasibility maeneo ya Kisimani, lakini pia wanaendelea na kuangalia sehemu zingine. Kwa hiyo zitakapokuwa zimekamilika, basi naamini kwamba mamlaka ya usimamizi wa bandari wataziweka wazi sehemu zipi ambazo zitajengwa bandari mpya kwa upande wetu wa Mafia, ili kuepusha au kupunguza au kuondoa kabisa matatizo haya ambayo yalikuwa kwa sasa hivi ya usafiri, kwa sababu tunaathiriwa sana sasa hivi na hizi kupwa na kujaa kwa maji, umeona, ambako kumesababisha kutokuwa na ratiba maalum ya meli. Meli wakati mwingine inaweza ikaahirisha safari, umeona, au ratiba tu zinakuwa sio rafiki, inaweza ikaondoka usiku, alfajiri, mchana, jioni, yani muda wote, umeona. Sasa hii kidogo imekuwa ni changamoto kwa abiria ama wakazi wa Mafia na watumiaji pia wa hivi vyombo vyetu vya baharini, hususan katika meli yetu hii ya MV Kilindoni pamoja na TCN Songosongo.